Ifike siku asimame mtu mmoja aseme niko tayari, kama nitakufa niwe sadaka, lakini tuzuie jambo hili. Na mimi nimeshaamua kwa dhati, nikiwa mbunge wa jimbo hili itakuwa historia sisi kuitwa tena Warundi, itakuwa ni historia, nitafuta kabisa ujinga. Mimi naitwa Frank Ruhasha, ndiye mgombea wa chama cha ACT Wazalendo nafasi ya ubunge wa jimbo hili. Ukinichagua nikawa mbunge, kila kata ya Buhigwe, kila kata lazima itakuwa na kituo cha afya, kila kata, ili kina mama wanaotaka kujifungua wakajifungulie kwenye kata yao hapo hapo. Kuna kata mtu anasafiri kutoka kata moja hadi kata nyingine, na nisipofanya hivyo kwa miaka 5, nikirudi kuomba kura nipigeni mawe, lakini nawahakikishia nitafanya. Nikiwa mbunge nitawapigania vijana wote ambao wamemaliza masomo na hawana ajira, ili waweze kupata walau ajira. Sisemi mimi nitatoa ajira, lakini ajira kwa Tanzania, ukiwa hauna mtu haupati, kama hauna ndugu hupati. Waliosoma ni wengi, ajira ni chache. Ili apate lazima awe na mtu anayemsimamia. Mimi nikiwa mbunge, ikatokea kijana wako amemaliza masomo ya chuo, ajira zimetangazwa, nitatumia heshima yangu ya ubunge kupita njia za nyuma kuwatafutia ajira ndugu zetu wa Buhigwe. Na hilo naliona yale madarasa ya mitihani, watoto walioko shule, wazazi wanaambiwa eti wapeleke si mahindi mara maharage, wengine wanaambiwa watoe hela kwa ajili ya chakula cha watoto shuleni. Lile jambo ndugu zangu ni ukosefu wa maarifa na ubinafsi. Madarasa ya mitihani form sekondari ni mawili, ni form 2 na form 4, na ni vizuri watoto wabaki shule ili wapate muda mwingi wa kusoma. Mimi nikiwa mbunge nitatumia fedha za mfuko wa jimbo. Kuna fedha zinakujaga jimboni, zinakuja kila mwaka mamilioni kwa mamia. Nikiwa mbunge wenu nitatumia mfuko wa jimbo kuhakikisha kwamba wale watoto wanaobaki shule wakiwa wanasoma yale madarasa ya mitihani, nitatumia fedha zile kuhakikisha wanapata chakula shuleni. Nikiwa mbunge wenu nitahakikisha shule zote za sekondari zinakuwa na darasa lenye kompyuta ili wanafunzi wetu wajifunze kwa vitendo. Kumfundisha kompyuta mtu kwa kuona kwenye mchoro hawezi kuelewa. Kwa nawaombeni sana watu wa Buhigwe, ikifika tarehe 29 mkanichagua Frank Ruhasha nikawa mbunge wenu, nikawasaidieni. Mimi nikitangazwa kuwa mbunge hata sitofanya kazi. Wakisikia nimetangazwa, kale kakitu wanakaondoa, wanakaondoa, wanakaondoa. Hakuna bodaboda atakayenyanyaswa tena kwenye yale maeneo, hakuna. Kwa jambo la msingi ni wewe kulichagua tu. Mimi nitakuwa niko busy na wananchi tu ndani. Mwananchi ana shida gani? Amefanya nini? Hayo ndio mambo ya msingi mbunge afanye. Ikifika kwenye vikao bungeni unakwenda, lakini unatokea kwenye maisha ya wananchi. Nitaanzisha mfuko unaitwa mfuko wa huruma. Huu mfuko utafanya kazi ya kuwasaidia wale walio katika mazingira magumu, yaani wajane na watoto yatima. Ofisi ya mbunge lazima iwaangalie hao watu. Mbona kipindi cha kampeni wanaenda kuwaomba kura? Kwa mimi nikiwa mbunge wenu, kupitia ofisi ya mbunge wa jimbo hili nitaanzisha ofisi ya huruma. Hiyo ofisi itawasaidia kina mama wajane wote jimbo zima, wajane wote jimbo zima na watoto yatima. Sisi tulio hai ni jukumu letu kuwathamini Watoto ambao wamepoteza wazazi wao.